Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na kwa sasa ni kupitishe katika Uhondo Michezoni updates ya Uhondo TV, na kama huja subscribe Uhondo Online TV hakikisha una subscribe. Siku ya jana shirikisho la soka nchini liliweza kuingia makubaliano ya kimkataba na taasisi ya kifedha kwa maana ya benki ya NBC kudhamini ligi kuu soka Tanzania bara kwa takriban misimu mitatu, na wakianza kwa msimu huu kwa kutoa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 wakidhamini kwa miaka mitatu, na msimu huu ndio wameanzia hapo, na kiasi cha pesa kitakuwa kinaongezeka kadri makubaliano yatakavyokuwa yanafanyika. Mara baada ya kusaini kandarasi hiyo, Rais wa shirikisho la soka nchini amefanya mahojiano na baadhi ya vituo, na moja ya kituo ambacho amefanya nacho mahojiano ni Clouds Media Group. Kwa siku ya jana alifika Clouds FM katika kipindi cha michezo cha Sport Extra, lakini leo asubuhi ameweza kufika pia Clouds TV katika kipindi cha Clouds 360. Mara baada ya kuwa katika mahojiano hayo siku ya leo, ameweza kuzungumza kupitia Clouds TV, programu hiyo ya Clouds 360, ameweza kuweka wazi juu ya sakata la kuboreshwa uwanja wa Karume ambapo ndipo makao makuu ya shirikisho la soka nchini yako hapo. Ameweza kuelezea kwamba ilitokea siasa ni kwa namna gani. Ameelezea akisema walitaka kuboresha uwanja wa Karume lakini ilitokea siasa, ila anamshukuru ndugu yake Paul Makonda alimpa kiwanja Kigamboni kwa kushirikiana na serikali ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo wakaamua Karume pasirekebishwe na atengeneze mpango mwingine. Kaendelea kwa kueleza kwamba kwa sababu bado alikuwa anaona michakato haiishi, akaamua kujenga kituo cha Kigamboni itakuwa kimefanana na kile cha Mkwakwani Tanga, lakini Kigamboni itakuwa ni senta kubwa zaidi ya kimichezo kuunganisha mikoa yote. Hayo yalikuwa yake kupitia Clouds 60, kipindi hiko ambacho kinapatikana Clouds TV, na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.